Of course ni Marvin Gaye, Sexual Healing. Guys, naomba niwaambie kitu kimoja, tuko live right now YouTube ndo tumejoin. Unachotakiwa kufanya ni kumsikiliza Dr. Mathew. Yeah, ngoja nimtambulishe vizuri. Dr. Mathew ni dokta ambaye mimi mara nyingi nilikuwa namuona Instagram na ana vitu anaandika vina make sense. Eh? Hiyo siku nikasema lazima tumtafute tu, tunachanganya madokta, lakini yeye ni mwanaharakati wa afya, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wako Dodoma, actually yuko Dodoma kupitia hospitali ya Polyclinic, Deka Polyclinic Dodoma. So kupitia ndani ya Lovey Dovey leo nataka tumsikilize. Kitu ambacho tutaongelea ni kitu ambacho kina face wanawake wengi. This woman ana complain kwamba mwanaume wake ambaye anampenda kutoka moyoni amekuwa akiweka weaknesses zake nyingi nje, one of it kwapa jeusi and maumbile yako ya ndani meusi, like here and there. So anasema Diva, inaumiza, alafu saa nyingine nakuwa nakosa ile confidence, na ni mtu ambaye ameenda mbali kusema hata amechoka kuwa na mahusiano na mimi kwa sababu hivyo vitu tu vinamkata. Tatizo la weusi wa kwapa na vitu vingine ni tatizo ambalo lina face watu wengi, sio tu wanawake, na pia kuna wanaume pia they have that, lakini inawezekana labda ni ugonjwa yeye hajui ukadevelop ukawa to that point. So tumsikilize Dr. Mathew, tueleze Doctor, umesikia story, tunaomba utuambie tatizo ni nini?
Kwa majina naitwa Dr. Mathew, nipo Deka Polyclinic iliyopo Dodoma, barabara ya 11. Leo napenda nigusie kwa ufupi sana juu ya tatizo la kuwa na kikwapa cheusi, lakini pia kuwa na uke mweusi. Hili ni tatizo ambalo tumekuwa tukiliona sana sasa hivi, hasa kwa wanawake au kina dada wa huku mijini. Sasa hali hii kitaalamu huwa inatokana na baadhi ya mambo, na sababu kubwa kabisa inahusishwa na swala la kiribatumbo ama obesity. Kwa maana unapopata kiribatumbo kuna mabadiliko mbalimbali katika mwili hutokea, hasa ya kivichocheo, kwa sababu kuna vichocheo ambavyo vinakuwa viko chini, kwa maana ya vichocheo vya mambo ya uzazi, lakini pia kuna vichocheo vingine ambavyo ndio vinahusika na uratibuji wa mmeng'enyo wa masuala ya mafuta na masuala ya sukari katika mwili, na yenyewe pia yanakuwa chini, hayawezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mabadiliko hayo yanapotokea, mwanamke anapata tatizo liitwalo acanthosis nigricans, ambalo tatizo hilo hapo linapelekea kuwa na uweusi katika makwapa, lakini pia uweusi katika uke, lakini pia uweusi hata katika maeneo mengine, kwa maana hata shingoni, hizi sehemu ambazo za kuweka mikufu na kadhalika, inaweza pia ikawa iko mieusi sana. Lakini sababu nyingine pia ambayo inatokea baada ya kuwa na kiriba tumbo na hili tatizo la acanthosis nigricans ni kwamba mwanamke anapokuwa pia ananyoa, anashevu sana sehemu zake za siri na makwapani kwa kutumia kiwembe kile, anapokuwa anakwangua mpaka chini, basi atakuwa anakuumiza. Kwa hiyo kunapoumia sasa hivyo, bila shaka kutatokea mabadiliko hayo meusi katika maeneo husika. Sasa maeneo kama hayo mara nyingi huwa hayawashi, lakini rangi inabadilika, na kama hali ikiendelea, basi kunakuwa kugumu, ngozi inakuwa ngumu, rafu na kavu sana, kiasi kwamba sasa inakuwa inamkera mwanamke na kumletea tuseme tu shida ya kisaikolojia, kwa sababu anakuwa hajiamini na hajipendi kutokana na hali hiyo hapo. Sasa hali kama hii sio hali za ajabu wala sio hali za kutisha, ni hali za kawaida tu ambazo zinatokea kwa wanawake wenye kiriba tumbo ama wenye obesity.
Okay.
Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake hawa, pamoja na matibabu mengine, kama wanataka wawe na makwapa safi ambayo sio meusi, wawe na uke ambao sio mweusi, ambao ni mzuri hata kwa matumizi mengine kama tunavyoyafahamu, hawana budi kupunguza uzito Wao na kuwa katika uzito ambao unatakiwa kiafya. Lakini pia kama mwanamke ukiona wewe ni una kiriba tumbo, basi epuka sana kunyoa kwa kiwembe, kwa kukwangua sana makwapani, lakini pia sehemu zako za ukeni.
Okay.
Lakini pia ukiona pia wewe pia ni una kiriba tumbo, epuka sana kutumia haya madawa ya kujichubua, kuchua katika maeneo ya ukeni na kupaka makwapani, kwani hizo pia kwa mwanamke ambaye ana kiriba tumbo basi zinaongezea hali kama hiyo.
Okay.
Asanteni sana, karibuni Deka Polyclinic Dodoma. Instagram napatikana kwa jina la Dr. Mathew au Deka Polyclinic. Asante.
Thank you so much, Dr. Mathew. Ameelezea vizuri. Naona hata kwenye Instagram Nina, watu huwa wanaweka sana dawa za kuondoa weusi weusi, lakini chanzo chake kimesikika na jinsi ambavyo mtu anaweza akaepuka, hasa kwenye wapenzi pia. Nafikiri dokta ameelezea vizuri, kupunguza uzito wa mwili ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia hiyo hali.